Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Hemedi PhD aka Fernando Papi Carlito Ernesto Armando Ferreira aka Mwamposa na waposa alafu na watosa.
Huyo mbona majina yako unatukana matusi?
Bana, ni furaha iliyoje siku ya leo ya Ijumaa. Nilipata mwaliko kutoka kwa ndugu yangu HassanAri Sound kwamba bwana, kuna shughuli mpya inakuja, tunafungua duka letu lingine la accessories za magari. Najua vijana wengi wa mjini tunapenda kuyaweka magari yetu katika muonekano unaovutia, tunayapenda magari yetu. Kwa hiyo hili ni kwa ajili yao. So duka linapatikana Sinza Kamanyola, na kila kitu ambacho unataka kiwepo kwenye gari yako hapa kinapatikana, kuanzia seat covers, steering covers, marashi aina yoyote yale ambayo ungependa gari yako inukie vizuri, sound ya maana kwa maana mziki wenyewe, Android TV, Android radios zote unapata hapa, na makorokoro kibao, ma air fresh, manini yote yanapatikana. Ni vitu vingi kwa kweli, siwezi kumention moja kwa moja, lakini kubwa leo tupo kwa ajili ya kulizindua rasmi na kuwakaribisha watu na kuambia kwamba sasa tuko wazi. HassanAri Sound tuko wazi Sinza Kamanyola, wakaribie sana. Na mimi kama Hemedi PhD nimepata bahati ya kufanyiwa mautundu mengi kwenye gari yangu. Bwana, kwanza mkurugenzi, nashukuru sana, blessing kwako. Kwa hiyo ukikutana mimi mnyama na waka huko, ai, jua HassanAri Sound amefanya vitu vyake. Na mimi niwakaribishe wote mje muweze kuremba magari yenu na kuyafanyia mambo mengi mazuri. Basi ni hayo tu, na ndugu zangu niko nao, niko na mkurugenzi mwenyewe HassanAri Sound, niko na Masha Love. Karibuni sana. Peace.
Weka hapo hapo. Mimi hapa siweza nikaongea.
Njoo hapa wewe.
Hey, Mungu wangu. Wigi litaanguka. Okay, naitwa Masha Love. Masha Chula Superstar. Niko na udugu wangu hapa, mtu mrefu yani amenimeza, naogopa.
Ref kama mkojo.
Okay, siku kama ya leo, siku ya Ijumaa ni siku kubwa pia kabisa. Kama hivyo mnavyoona, HassanAri Sound amefungua duka hapa Kamanyola, Sinza, yani Sinza madukani. Hivyo basi kuna vitu kibao hapa dukani, tungependa kuwakaribisha, na leo ndo duka limezinduliwa kama mnavyoona. Ni kuna maurembo kibao na kuna mziki kama mimi sasa hivi. Kesho nitawapostia clown yangu ilivyo. Ehe, yani wameipimpo vizuri sana. Maanake wamenifungia vitata vile vya kuwakawaka. Yani kigari kimoja kimejichangamsha, kimejitia vindimu na vipilipili. Kiko pambe, sina cha kuambia. Hivyo basi HassanAri huyo huyo ameamua kunifungia mziki mwingine. Ule wa mwanzo nimeutoa. Kwa hiyo yani gari yangu iko pambe, yani imekuwa iko damshi, sina cha kuambia, inashengesha zote ambazo mnazijua nyinyi. Hivyo basi kuna vidude vile vya kunukia. Hapa viko mbali, ningetaka kuwaonyesha kidogo. Hivi hapa. Kuna vidude kama hivi hapa, ni bei rahisi tu hivi hapa. Hivi ni 5,000 10,000. Ehe, ni 5,000. Kama unavyojua HassanAri ni mfanya biashara, ni mpambanaji. Na hili ni duka, ni duka lingine jipya.
Yeah.
Limezinduliwa leo.
Yes.
Ehe. Kwa hiyo Sinza Kamanyola, maana mimi mwenyewe huwaga bipolar inapanda na kushuka.
Sinza Kamanyola hapa. Sinza Kamanyola.
Hivyo basi ukija hapa unaweza usimkute HassanAri. Blow kama blow, kanikuta mimi Don Dada. Sababu mimi ni ambassador hapa na Hemedi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tuko wawili. Kwa hiyo sasa yani mnaweza mkaja hapa kuanzia Jumatatu na wahudumia mimi. Upo taili nafunga mimi, mziki nawafungia mimi. Maana mimi sio mteja. Mje kwa utuo mkae kwa kutulia, Don Dada niko hapa, I'm here. Okay, naweza nikasema kitu kimoja. Nitawekea nani? Maana huwezi ukajiita mtoto wa mjini alafu mwisho wa siku mtoto wa mjini hujafika kwa HassanAri Sound. Hujatandika zulia hata la kijani au jekundu. Hemedi bwana, kwani hujapenda? Sema umependa.
Nimependa.
Okay, basi. Kwa hiyo kama kuna viperfume vinini, yani mimi niko hapa kuanzia asubuhi, mchana, usiku, mtanikuta mimi Don Dada, nitafanya shengesha zote, nitawafungia nani limu, kuna limu kali, kuna yani mambo makorokoro mengi, yani vitu viko kibao.
Vitu vingi sana.
Kwa sababu huwezi ukasema eti oh, mimi mtoto wa mjini au mimi ni kaka wa mjini au dada mjini, unamiliki gari liko kama vile yani gari halieleweki mama, eka eka, yani gari linaishtizai, gari jagul, cockroach, hamna kitu mbe, hatutaki hivyo vitu.
Tunataka gari yako iwe pambe na sehemu ni moja. Acha kudanganyika na watu wenye maduka ambayo ya utapeli ya manisi, unasikia si sound nani, si sound nani, hapana. HASSANARY Sound ni yuko huyu mmoja na maduka yake yote.
Moja.
Ni tajiri ambaye yani yeye mwenyewe anaelewa. Ni mtu mkubwa, mimi naweza nikasema ni mtu ambaye kijana kwanza mdogo anajielewa, alafu yani ni mpambanaji.
Sana.
Unajua hapa uwezo tu ukawa unajifanyia yote wewe, nataka kwa kiasi, sijui nataka kufanya nini? Hapana. Unakuwa upambane, utafute hela, usaidie familia yako, usaidie watoto, msaidie mama, baba na jamii pia.
Na jamii pia.
Kwa hiyo hivyo basi tulikuwa tunaomba HASSANARY anahitaji support na support yenu inatoka kwenu nyinyi. Ndugu nyinyi watangazaji, ndugu mnaotuona huko huko na mitandao. Hivyo basi tunaomba support yenu. Kama unavyoona utafollow account hapo HASSANARY Sound, utakuta hapo
HASSANARY Sound, yeah. Hassanari_sound. Yeah.
utakuta hapo tunawakaribisha. Yani unaweza ukawa umetokea ambience ukatoka ukaja moja kwa moja mpaka hapo kuna sehemu moja kunaitwa kwa Jonijo, ukasogea mataa ya pili yanayofuata kwa mbele kidogo tu unakuta kijiduka kimejichangamsha wenyewe, utakuta clown hapo, alama hapo, utakuta clown hapo, au kuna gari nyingine nimenunua kubwa jeupe liko hapo nje, na gari mbili, ni mzee wa kulitandika zulia kapeti muda wote. Mkaja hapo ukaulizia tu Don Dada yupo, utanikuta na kukaribisha na kuhudumia. Mimi ndo mfanyakazi wa nani? Wa HASSANARY Sounds. Hivyo basi tunawakaribisha.
Sawa. Yeah. Basi baada ya hayo machache naweza kusema kwamba tumkaribishe mkurugenzi
Yes.
Mambo vipi? Kwa majina mimi naitwa HASSANARY almaarufu kama HASSANARY Sound. Mimi najihusisha na maduka ya urembo wa magari.
Zoo.
Yes, tuna duka letu la kwanza lipo Sinza kwa Lemi, duka letu la pili lipo Kariakoo Lumumba, lakini hili ni duka letu la tatu ambalo nimelifungua hivi karibuni, liko Sinza Kamanyola.
Zoo.
HASSANARY Sound sio duka tu, HASSANARY Sound ni foundation kubwa, nikiwa namaanisha kwamba HASSANARY Sound pia tunajihusisha na kusaidia watu mbalimbali, makundi mbalimbali ya watu, disabled people na mambo kama hayo. Kipato tunachokipata hapa sio kwamba tunakula sisi kama sisi, share na ndugu, rafiki na jamaa mbalimbali wenye matatizo mbalimbali. Kwa mfano, labda nitolee mfano, tumekuwa tukisupport watoto yatima mbalimbali. Kwa wewe unavyomsupport HASSANARY Sound, sio kwamba umenisupport mimi peke yangu, unakuwa umeokoa na watu wengine na jamii kwa ujumla.
wa jamii.
Yes. Tumekuwa tukitembelea katika sehemu mbalimbali ambazo zinahitaji uhitaji. So nachokiomba kutoka kwenu ni support yenu ndugu zangu, mnisisupport, msichoke kunisupport, muendelee kunisupport. Na siku ya leo nimewaalika ndugu zetu Hemed PhD hapa aka Mwamposa na bibie Masha Love, na nimewapa uambasada nikiwa namaanisha kwamba wenyewe wawe wanalitangaza duka hili kwa manufaa ya sisi sote. Mimi nikifanya biashara nikapata faida, watafaidika na watu wengine. Mimi sina mambo mengi, ningependa pia muifollow account yetu ya Instagram ambayo ni Hassanari_sound ili muweze kupata update mbalimbali za namna tunavyofanya kazi zetu, bidhaa zetu mbalimbali na vitu vinginevyo. Sina mengi zaidi la kupenda kuzungumza nanyi, ni kuwakaribisha. Karibuni sana, ofisi zetu zipo Sinza Kamanyola, barabarani kabisa utakuta bango kubwa limewaka limeandikwa HASSANARY Sound.
HASSANARY Sound.
Yes. Asanteni sana.
Bwana, baada ya hayo karibuni sana, duka letu tumelifungua rasmi. Mwenyezi Mungu awabariki. Peace and love. HASSANARY Sound, Hemedi PhD, Masha Love. Respect.